Kumkaba muuza visu kaka, niko vizuri.
Inasemekana ulinzi wa kesho hautokuwa askari wa kawaida kuulinda Mkapa.
Nani watoto? Unajua siku zote askari wa sehemu yoyote, angalia askari wanaolinda amani wananchi wenye amani zao. Askari unakuta 10, 5, 6, lakini wanapokwenda kulinda kikundi cha wahuni, maana ukizungumzia Tanzania kikundi cha wahuni ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo kesho askari hapa watakuwa wanaonekana askari tupu hapa, yaani watoto wa Mudi kesho. Sinamsikia ame msemaji wao tena, hata ame mwenyewe kazuiliwa, hadi Mangungu kazuiliwa, hadi bosi wao Mudi kazuiliwa. Yaani hapa ni baina ya Konstantino wachezaji pamoja na watoto wa Mudi wachezaji tu, lakini hawa vielele wote hawa kesho haruhusiwi tena. Hii adhabu ningeomba CAF iboreshwe zaidi, kwamba tutakapokwenda robo fainali mtoto Mudi atakuja kucheza hapa, naomba iongezwe za adhabu, wapigwe bakora, yaani kwamba wanavyoingia ndani bakora 10 na wanavyotoka bakora 10, iwe fundisho kwa matoto matukutu kama haya. Wenyewe mnaonaje hii? Hii si nenda mjini wapige bakora. Hey, siku zote jambazi sipigwe bakora jamani. Tena angeniruhusu kama mimi. Wasema ndio tusaidie kuwapiga bakora na kuja la bonge la gogo nitayadunda wala kia Mungu. Sio watoto masumbufu rafiki yangu. Unang'oa vitu, uwanja unatengenezwa kwa mabilioni ya pesa, unakuja kung'oa vitu kweli. Timu lako bovu hapo.
Lakini wao wanasema waliong'oa viti ndio mashabiki wa Yanga waliovaa jezi za Simba, wao hawana akili hizo.
Nani alikuwa mwenyeji? Kama unachokiangalia, nani alikuwa mwenyeji wa ule mchezo? Hata sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungu nywe inasema mkutwa na ngozi ndo mwizi wa ng'ombe. Mtoto Mudi, nenda sasa hivi tembelea kwenye peji sasa hivi. Toto la Mudi limekamata viti kabisa, limejifisha kiti kipo juu hivi. Haya, nani kang'oa kiti hapa? Kwa hiyo tuambie hivi, samaki mmoja akioza, wote wameoza kwenye tenga. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ndo anawajibika. Mbona mwenzee yule kule kapiga? Na mimi nilikuwa na alaumu CAF. Kwa nini mwenzee kapigwe faini yeye ashindwe kupigwa faini? Sasa kwa adhabu iliyotoka juzi ya mabilioni ya pesa, nasema naam, hata TFF na alaumu. Nampigaje milioni 2 mtoto wa Mudi na kutengeneza viti? Yaani wale sasa hivi TFF nao wabadilike kwamba mtoto wa Mudi tuna hata kiti kimoja tu. Kwamba litakapoingia bakora likitoka bakora. Tena ikiwezekana yafungiwe hata tena hata kesho inasikia hata mtaani amezuiliwa kutembea kesho. Yaani marufuku. Yaani kesho mtoto Mudi hapa alikanyagi kesho hapa.
Wanasema kwamba huwezi kuvaa jezi ya mnyama ukapita hapa kesho.
Sio kesho, hata leo hii yani sasa hivi tunaona askari wale. Yaani kuonekana na jezi watoto tangia lungu limetoka. Yaani sasa hata watoto Mudi wenyewe wanajificha mimi ninavyoenda wanajificha mgongoni mwangu. Akimwona askari anapita ubavu. Askari anakaa huku yeye anapita huku. Kwa sababu anamuogopa askari. Kwa sababu askari wameambiwa kabisa hao majambazi. Unajua mng'oa viti na jambazi. Yaani hakuna utofauti kwa sababu wewe kang'oa kiti na wewe mng'oa mlango. Wote si majambazi hao. Na ndio maana wanaitwa watoto waharibifu, watoto watukutu. Watoto hawafai hata kurumangia. Mimi nimekwambia mimi. Yaani nimekwambia adhabu ingeongezeka, fimbo jamani, fimbo jamani. Mimi nasisitiza hapo hapo. Bilioni ya pesa ile haitoshi ile.
Sasa Wanayanga huwa mna utaratibu wenu, baada ya mechi huwa mnampa angalau yule aliyefanya vizuri.
Lakini
Leo umekuja na shilingi ngapi kwa ajili ya kugawa?
baba mimi niko vizuri. Mimi sio kama mtoto. Ndio maana nimekwambia hawa watoto wa Mudi kama maisha yamewashinda, ile hela ni ndefu sana kwenda kunani, hizi hela zingine zipo huko. Kama wanaona labda kulipa lile deni ni kubwa, maana bosi wao Chakubanga alisema ameweka bilioni 200. Sasa ile deni wanaodaiwa sangeenda kutoa hiyo hela walipe. Baba mimi huku nina shilingi ngapi? Ile hela iko wapi kwanza? Ile hela iko wapi?
Kaa mbali hivyo.
Bwana, watoto Mudi wanaweza kuwakopua hela zangu baba, mimi na mihela bwana. Watoto wa Mudi waambieni kama wanaona kuilipa ile pesa hawawezi, waambieni waitishe pambano la mimi na yeye, tania changia mtani. Bwana hali mbaya, bilioni 800 sasa wala kitoto tutawachangia. Tunaitisha pambano, maana katikati hapa kutoka kuna hata mechi. Waitishe pambano la changia mtani. Tunakuja tunagaragaza tena, akiona kwa Mkapa labda ni moto, tunakwenda mpaka kule kule Bunju, kuna nenda na muamba kule kule kaka. Kwa hiyo sisi tunajua tuna kauli, mchezaji anayefanya vizuri tunamrushia hela. Mimi mwenyewe leo baada ya mchezo kuisha, kama Pacome labda kwa mfano kaondoka on the match, baba hela yote nairusha. Yaani niko tayari nitembee mpaka Majeba. Sasa tuna na ndio maana watoto mule yuko wanakwambia wanamtaka Pacome, Pacome yupi kwanza? Maana watoto muda ashalewa mkangavu na wapi?
Wa Azam yule zuzua wa Azam.
Yupi? Wa kwangu mimi. Kuna mtu alivalishwa jezi hapa kwa dirisha kubwa hili. Aziz Ki walimvalisha maka na jezi. Aziz Ki ule kule. Hivi wewe ulimuona kwanza kwenye mechi ile ya tuliocheza dhidi ya nani? Fountain Gate. Pacome alichukua shilingi ngapi kule? Alibeba naambia hela mpaka akaenda upande tu, pesa hizo za wananchi. Alafu watoto wa Mudi wakamwambia mchukue Pacome, yeye anawenda azimu. Wale nani wale Waarabu walikuwa wanamtaka Mzize, Mzize kakataa kwenda. Wanakwambia ninyi wote kwenye kisima cha burudani, nenda huko mkanunue kiwango, acha nikae hapa. Mzize aliondoka na kiasi gani kule? Kwa pesa kama zote. Kwa watoto wa Mudi wa mbele. Labda Pacome yule ambaye kapaka paka rangi mtaani, lakini sio Pacome uzu wazo Pacome zu hawa mbedi kaka. Waambie watoto wa Mudi.
Kwamba marufuku tena, hata ligi itakapoanza marufuku, maana kwenye mechi ambayo tutakutana mimi na yeye, mimi mwenyeji. Kwa hiyo siku hiyo sitaki mtoto wa Modi aje. Hata kwenye mechi hii hatuwataki, kundi la wahuni hatuwataki, burudani hatuwataki, wamefungiwa na kaka.
Wanakuja kuangalia burudani, sio mchoyo.
Hawaruhusiwi na kafu, hawaruhusiwi kaka. Wanakuja fanya nini wakati wamefungiwa wanakuja fanya? Kwa sababu watoto wa Mudi hawa ukisema tuwaruhusu waje, mwisho siku wananunua viti, tunaonekana sisi. Maana kaka wanachokiangalia nani alikuwa mwenyeji wa mchezo ule. Sasa ili tuweze kulingana.
Natakiwa mwaruhusu, lakini mwafunge kamba
Sasa hapa mimi kazi yangu sio kukamata, kwa sababu sijapewa kibali, ila waliopewa kazi ni askari.
mikono.
Sasa wakati mimi napita huko, nitakuwa nawahamasisha wale maaskari kwamba mkiliona toto la Mudi na kijola chako lenye bango la Mokola hapa, maana na mabango mpaka naenda hivi sasa, bango liko hapa, kamata weka ndani, haruhusiwi kuingia mchezoni kaka, ringa kuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Kwa mfano hii mechi haimuhusu uwanja ututoshi huo, kwa sababu uwanja unachukua milioni mia ngapi? 60,000. Sasa sio nyatu tu. Unakumbuka ya wiki ya Mwananchi tulijazaga kule tukajaza na uwanja na nini na shamba la bibi, hauna kumbukumbu. Kwa hiyo uwanja sio nyau ututoshi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambieni asubirie mechi lake la papato papato rufuzu kikanuni kesho huko tena mtaani. Yaani kesho hata kupita hapa haruhusiwi hapa. Wakionekana tu makola. Kaka, timu lenye vurugu, genge la Waruni awe. Wewe niombe radhi kwanza, mimi siwezi kulingana na watoto wa Mudi kaka. Kaka, tutakiane radhi kwanza.
Calculator au picha?
Sasa.